Mheshimiwa Naibu Waziri, nataka kukaribisha katika mradi wetu huu wa ujenzi wa barabara, ujenzi wa daraja la
Kwa gharama hii ya daraja la bilioni 9.4, daraja kubwa, lakini nadhani inajengwa na kampuni pia ambayo ni ya mtu mzawa. Kwa hiyo pia ni muombe mkandarasi ambaye ni Mumangi, kampuni ya wazawa ambao sasa hivi tunawapa nafasi kubwa sana kufanya kazi. Maanake alikuwa yuko karibu na threshold ya 10, lakini sasa hivi tunategemea kwenda mpaka 50 billion kwa wakandarasi. Kwa hiyo nadhani pia ni nafasi ya wakandarasi wa ndani kuonyesha kwamba tunaweza tukafanya hizi kazi. Kwa hiyo moja ya vipimo ndio hivi kwamba madaraja makubwa kama haya wakipewa wakandarasi wazawa ama wakandarasi wa ndani, wana uwezo wa kufanya kazi nzuri, lakini pia wana uwezo wa kufanya kazi kwa muda ambao umepangwa. Yaani kazi nzuri kwa maana ya kazi ambayo itakuwa na thamani ya fedha, lakini pia ndani ya muda. Hili ni muhimu sana na sisi kutuambia serikali kwamba wakandarasi wa ndani pia tunaweza. Kwa hiyo tumepata experience kwa baadhi ya kazi ambazo tuliwapa wazao wa ndani wakazifanya sio vibaya. Kwa hiyo ikiwa kama hatuwezi, kwa hiyo kandarasi Mumangi unatakiwa uonyeshe pia kwamba kazi kubwa za madaraja kama hizi pia watu wa ndani wanaweza kufanya. Na tunahitaji sana usalama wa wafanyakazi wetu wanapofanya kazi. Na hili naomba mlisimamie sana kwamba kama kuna hizi safety gears zitakiwa, basi hawa wafanyakazi waweze kulindwa. Tusije tukafanya hawa wafanyakazi wetu usalama kazini ni swala ambalo ni muhimu sana sana sana.
Kuanza kazi kwa sababu ya mvua na ni maji ya mto huu una maji mengi sana. Lakini kwa hatua tulionayo mimi naamini kwamba kama alivyoelezea injinia wa mkandarasi ni kwamba ni kweli wako spidi nzuri, na bahati nzuri zaidi karibia material mengi amenunua. Nondo zipo, kokoto zipo, tumeshazikagua. Kwa hiyo ni imani yangu kwamba baada ya muda mfupi ile slippage anaweza kuikava.
Inaenda mpaka wapi barabara? Kutokea Magu.
Kutokea Magu
Inaishia wapi?
huku inaishia, sisi tunaishia Mahaha. Mahaha kutoka Kabila unaenda Mahaha.
Baada ya Mahaha?
Baada ya Mahaha unaingia upande wa Simiyu sasa.
Okay. Kwa hiyo inaenda mpaka Bariadi.
Bariadi, yes.
Kwa kweli mpaka sasa kama nilivyosema kwamba tuko katika stage ambayo ni rafiki na tunapambana tuhakikishe kwamba tunatoka kwenye hii stage ya chini kabla ya msimu wa mvua za vuli kuanza. Kwa hiyo tukuahidi kabisa hii ya kazi tunaenda kwa utaratibu ambao uzuri consultant yupo na tuko vizuri kabisa na client, kila kitu kinaenda vizuri mpaka hapa sasa. Karibu sana.
So far tuko asilimia 4 5.
Tuko 5.4.
5.4.
Yeah.
Ndio tulitakiwa tuwe
Tulipasa tuwe asilimia 18, lakini hiyo kwa sababu tunaripoti 5.4 ni ile ambayo kwa end of July. Lakini current mpaka sasa tukiipiga kwenye hesabu zetu na asilimia 15.1.
Na kwa kazi ambazo zinaendelea sasa hivi ni kujenga misingi pamoja na kunyanyua kuta za daraja. Karibu sana mheshimiwa.
challenge.
Kwa sasa bado hatuja face challenge yoyote, lakini tuna challenge ndogo ndogo ambapo ni kama kupatikana kwa miundombinu ya mingine ambayo sana sana labda ni transformer ile pale kama inavyoonekana ambapo imepita kwenye korido yetu. Kwa hiyo bado tunaendelea na mawasiliano na watu wa TANESCO kwa ajili ya kuja kuihamisha.